Katika kipindi cha YuWapi. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha YuWapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa alipotea anapokuja kutoa taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Mimi Sudi Selemani Ngologo, naishi Majoe Kakaisi. Nimepotelewa na dada yangu Tina Kasimu Kingologo mwenye umri wa miaka 30. Amepotea siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2020. Nilikuwa naishi naye pale nyumbani kulala kwa dada yangu. Alipotoka kwa dada kurudi kwangu nyumbani, akapitiliza nyumbani mpaka leo sijamuona. Atakayemuona apige namba zifuatazo au aripoti kituo cha polisi kilichopo karibu yake.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YuWapi. Naitwa Anamalia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.